Bwanangu we, Kibu Denis mkandaji leo ametoa nuksi, ametoa gundu namna gani? Na mimi nakwambia hivi sasa misumari tunapigwa sana, lakini hivi sasa kila anayetufanyia uadui sasa hivi unamrudia yeye. Umeona upande wa pili wanashangilia sare, huku sisi tunashangilia dakika 90 tunakutafuta mwanzo mwisho. Unaona Mwarabu sio kufanya fanya fujo kwenye kiwanja cha mtu. Mwarabu ni mnyonge, lakini unamuona hapa alitaka kujitutumua kuonesha kwamba yeye naye ni nani na anaonesha kitu gani, lakini sisi tunasema ubaya ubwela. Hivi sasa kwenye Simba hii tunasema kwamba yoyote atakayekuja kwa Mkapa, matokeo yoyote hataondoka na pointi 3 hata siku moja. Ndicho kitu ambacho tumejiwekea hivi sasa.
Kelele zilikuwa nyingi, Ateba Ateba atoke, kama alikuwa anachelewesha ushindi hivi.
Tunasema hivi, Simba hii iko vizuri, Simba iko imara, lakini tuseme kwanza hawa wachezaji bado hawajakuwa ni wazoefu wa mechi hizi za kimataifa, na sio wachezaji ambao tunaweza tukasema kwamba hivi sasa tunaweza tukawalaumu. Tumeshuhudia Jean Charles Ahoua akiwa katika kiwango cha ligi kuu, namna jinsi ambavyo ameonyesha ubora wake, Deborah Fernandes Mavambo. Lakini unajua sasa hivi mimi ninachosema, wanatupiga misumari sana master. Yaani sasa hivi tunapigwa misumari. Yeye pale Che Fondoh Malone sio kufanya makosa yale. Che Fondoh Malone alikuwa amechukua tuzo hapa za uchezaji bora. Che Fondoh Malone sio kucheza makosa namna ile. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hivi sasa kinachoendelea hapa ni kufanya dirisha dogo ile hapa. Tajiri mkuu, tajiri Mo atie pesa, awekeze, amchukue mtoto face toto aje aingoze nguvu kwenye kikosi.
Uoni na Che Malone kama ilimkuta ana kitu over confidence hivi kama inamkuta Baka?
Che Fondoh Malone ni mchezaji ambaye huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote wa ligi kuu ndani ya Tanzania hii. Yuko vizuri, yuko bora, lakini huwezi kuwa bora katika nyakati zote. Tumeshuhudia akifanya mambo makubwa katika michuano ya klabu bingwa, lakini michuano ya shirikisho barani Afrika tumeshuhudia akifanya vizuri katika ligi kuu hii ya NBC. Lakini tunaweza kusema katika leo hakuwa katika ubora wake ambao tunaujua. Che Fondoh Malone amefanya makosa ya kizembe, makosa ambayo mchezaji yoyote anatakiwa akalishwa chini, na ndio maana umeshuhudia leo mwalimu Fadlu Davids ameamua kumweka sabu, ameamua kumtoa kwa maana kwamba ubora wake ulikuwa chini ya kiwango kiasi kikubwa sana. Lakini tunampongeza sana kijana wetu Kibu Denis kuonesha ubora. Leo Kibu Denis ametoa gundu na hakika kabisa ataendelea kufanya vizuri.